Seneti limekubaliana kuhusu mfumo mbadala utakaotumika katika kugawa pesa za kaunti, maseneta wote wakipiga kura kuunga mkono mfumo uliopendekezwa na kamati ya wanachama 12 iliyobuniwa kutafuta mwafaka. Mfumo wa pili sasa utatumika kugawa fedha za bajeti ya mwaka huu.
Abstentions 0. Nays 0. Ayes 41. The ayes have it.
Baada ya nipe nikupe iliyodumu kwa zaidi ya miezi mitatu katika bunge la Seneti, hatimaye mwanga umepatikana, huku kamati ya maseneta 12 waliotwikwa jukumu la kutafuta mwafaka katika swala la mfumo utakaotumika kugawa pesa za kaunti ikipata suluhu, suluhu ambayo imepitishwa na zaidi ya maseneta 40.
That pursuant to Article 217(1) of the Constitution, the third basis for allocating among the counties the share of national revenue that is annually allocated to the county level of government for the financial years 2020-2021 to 2024-2025 shall consist of the allocation ratio and the formula where 1, the allocation ratio shall be equals to the shareable revenue allocated to the counties in the financial year 2019-2020.
Kulingana na kamati hiyo ni kwa mfumo wa pili utatumika kugawa shilingi bilioni 316 katika mwaka wa kifedha 2020-2021, huku mfumo mpya ukitumika katika mwaka ujao na kuendelea kwa miaka mitano, masharti yakiwa hakuna kaunti yoyote itapoteza mgao wake.
Of 370 billion and above, county allocation will be 0.5, which is 50% of the 1920 allocation ratio, plus the difference of whatever remains above equitable share minus 0.5 allocation ratio by the formula as stipulated above.
Mr. Speaker, brings to rest a long, protracted, winding, noisy debate in the House. Noisy and messy debate in the country, Mr. Speaker, that has now come to an abrupt end. This House has risen to the billing as the defender of counties. And in so doing, Mr. Speaker, we are giving the country a formula that will work.
Katika mfumo huu mpya na ambao umependekezwa na kamati hiyo na kuungwa mkono na maseneta wote, utaanza kutumika pindi tu fedha hizo zitakapoongezewa kwa shilingi bilioni 53.5 alizoahidi Rais Uhuru Kenyatta. Katika mfumo uliopendekezwa unajumuisha vigezo 8 muhimu, kukiwemo idadi ya watu kwa asilimia 18, afya asilimia 17, kilimo kwa asilimia 10, maeneo ya jiji kwa asilimia 5, barabara kwa asilimia 8, jumla ya mgao wa wote kwa asilimia 20, huku ardhi ikipewa asilimia 8.
A, equitable share for 2020-2021 county allocation equals to allocation ratio plus zero formula. B, equitable share for 2021, 2022, 2024, 2025 of 370 billion and above, county allocation equals to 0.5 allocation ratio plus equitable share of 0.5 allocation ratio formula. Provided that for the duration of the operation of the third basis for allocating revenue among the counties, no county shall receive in any financial year an amount of shareable revenue that is less than the amount of shareable revenue received by the county in the financial year 2019-2020.
Bunge la Seneti kwa pamoja likikubaliana kuhusiana na mfumo wa tatu wa kugawa fedha za kaunti na jukumu la kuanza kubadilisha sheria likianza rasmi ili kuruhusu fedha kuelekea kwa kaunti mara moja. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.